Unapopona urudi kumpa Mungu utukufu. Ukishindwa kumpa Mungu utukufu, ina maana umefunga baraka zako. Wako watu ukiwaombea walikuwa wanatoka damu kwenye siku zao, damu haikatiki. Akishapona anasema siwezi kushuhudia mbele, naona haya. Basi una nafasi ya damu zikirudi zinarudi mara 7. Ukipona muujiza wako wote alafu kanyamaza, kumbuka Mungu anayekuponya anataka utukufu wake urudi kwake. Unaona nyinyi nyote mmekuja hapa kwa sababu mmesikia watu waliotoa shuhuda. Ni kweli? Umetazama ukaona fulani anasema, fulani anasema, na ndio maana ukaja. Sasa wewe ukishindwa kusema ili mwingine umlete, umefunga milango ya baraka zako. Amina. Una nguvu za kiume. Umeombewa nguvu za kiume zikarudi. Unashindwa kusimama mbele za watu kusema jamani, mimi nilikuwa sina nguvu za kiume, lakini mtumishi wa Mungu alipoomba nimeona mambo yangu na mke wangu yamenyoka. Unaona watu watanidharau, unakaa kimya. Basi ujue matatizo ya nguvu za kiume zikipotea ni jumla. Amen. Mwenye masikio ya kusikia asikie. Kwa hiyo ni vizuri ukipona umrudishie Mungu utukufu. Hilo ni somo la kwanza kabisa la kutokusahau. Tuanze na bibi yangu hapa. Tuanze na bibi hapa. Bibi jana alikuja hapa na magongo na nini, mifupa, miguu, usingizi, kichwa, matatizo lukuki, chungu mzima. Lakini leo namuuliza, anasema baba, niko safi, natembea, nalinga. Hebu tueleze dada, nani bibi hapa.
Lisiyowezekana kwa mwanadamu yanawezekana kwa Mungu. Mimi nimetibiwa sana. Nimekuja huko Amerika ninapimwa sana, magonjwa yaonekana, kunaonekana pressure na figo. Lakini magonjwa yote yananiumiza ilikuwa haionekani. Lakini kwa leo kwa Mungu nimepona. Nimeshukuru sana. Mungu mkubwa. Hakuna cha kushinda Mungu.
Tatizo lilikuwa ni mifupa na nini na nini.
Hivi najisikia afadhali.
Unatembea, uko free.
Natembea. Natembea bila fimbo.
Gongo umeliacha wapi? Fimbo yako umeiacha wapi?
Niliacha tu nyumbani.
Uliacha nyumbani. Yesu anaweza hawezi? Hebu kimbia hapa watu waone bwana. Huyo bibi. Ya, tumpepee Bwana, tumpepee Bwana. Asante sana. Amekuwa mkimbiaji. Amen. Kwa jina la hakuna maji, hakuna mafuta. Yesu akitenda anatenda kwa ukubwa. Njoo nikubariki tena. Yesu akupe uzima kabisa, hata unaporudi kwa madaktari wakuthibitishie hili kwamba una ugonjwa wa aina yoyote. Katika jina la Yesu pokea, kwa kuwa umerudi kushukuru. Mungu akupe na ziada katika jina la Yesu. Enenda na uzima wako. Tutamaliza naye. Tuanze na babu hapa. Jana alikuja hapa na tasio, hawezi kulala.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuja hapa jana, tansio ilikuwa inaniwaka sana, lakini ni wakati waliponiombea hapa nilisikia kitu moja inanianguka ndani ya kichwa na kuteremka mpaka kumiguu. Basi leo nililala vizuri na nikaamka vizuri.
Jamani, makofi na vigeregere.
Bwana Yesu asifiwe.
Umelala vizuri ukaamka vizuri. Yesu anaweza hawezi? Umeteseka na tasio kwa muda gani?
Inakuwa siku nyingi, karibu mwaka hata 6 hivi.
Miaka kama 6 anatumbuka na pressure. Tasio ni Kifaransa, ni
Kifaransa.
Kifaransa. Ni petera santa tasio. Petera tasio. Haya, hiyo ni French tepera tasio. Na Yesu kamponya tepera tasio. Tasio ni pressure. Amen. Pressure. Kwa hiyo baba amefunguka kwa jina la tumekupa mafuta hapa. Waambie huko kwenye nani nyama hiki. Tumekupa mafuta.
Hapana.
Kuna watu wanazoea kunywa mafuta, kupaka maji nini. Hebu waambie wanakutazama. Waambie jamani.
Sikupata chochote. Wala mafuta, wala maji, wala chumvi hakuna.
Ni kwa jina la Yes.
Ni kwa jina la Yesu.
Ujumbe umefika. Hii ni Kansas Wichita. Watu wanapona kwa jina la, wamepewa muda wakathibitishe miujiza yao na wamerudi kueleza kwamba wako physically fit, wameombewa, wako sawa sawa katika jina la Yesu. Mpepee Bwana, mpepee Bwana. Haleluya. Bwana akuponye permanently. Magonjwa haya yasikurudie tena, iwe historia kwako. Hata wengi waje kwa Yesu kupitia ushuhuda wako mzee wangu Saidi, katika jina la Yesu. Kwa kuwa umerudi kushukuru, Mungu akupe na ziada usiyoyaomba katika jina la Yesu. Enenda na uzima wako. Naam, turudi sasa kwako. Tuambie.
Mimi ni hatari sana. Bwana sifiwe. Mimi ni ya maajabu sana. Mimi naanza hapo, kuko kila mtu wote wa hapa ananifahamia. Mimi nafanya miaka 8 na mimi natembeleka kumafimbo. Niko na mafimbo ya kila aina. Lakini leo hii nitoka kunyumba, mimi nasema mwe nikuwe na hii fimbo nishuhudie kwa watu wengine wenye batakuya ba mupya baangalie kenye Mungu alifanya.
Sawa sawa.
Nilipataga nani stroke mu 2016, 2015. Depuis 2015 nikakuwa kwa hospitali miezi 3 hapa Amerika. Nikatoka kule wakona nitembeza saa vile mtoto bebe. Banamuke ine biko wananitembeza, banagomboana biko wananitembeza. Lakini hapa saa hii mimi nashukuru Mungu. Nashukuru Mungu, sio kama naweza patia Mungu nini. Nyi wenyewe mnaona mvuma niko nafanya, nisha kuwa jeune fille, niko nenda na servire hapa. Mnaona eh? Niko nasimama menjo eh? Mnaona kazi yenyewe niko nafanya hapa ya Mungu, hakuna jeune mwenye niko naifanya, ni mie. Mungu ananifanyia makubwa na maajabu. Mimi nadhania na nilitoka munyumba kuko wengine bajirani baliniona, mimi nabeba kifimbo changu tu hivi sikitie hivi. Bote baliangalia angalia hivi. Eh? Juu basi sijue lugha na hawakuweza kuniuliza, lakini mie kuroho yangu niko na siri yangu, mimi nasema mie ndatambulisha batu yote wenye banapingaga Mungu. Mungu ni wa ajabu. Miaka 8 niko na fimbo ya kila aina. Inachuya mba na ingine, inachuya naleta ingine, inachuya ingine. Hivi mimi niko nataka wenyewe uko na vile vile, na mimi siwezi takia mtu atembee na ile mafimbo. Nikukamata tu ile mafimbo mimi naibeba kwa hospitali. Je, kitu kiko pale. Watu wenye asirasi yangu yenyewe naniuziaga ndaibeba kwa ile hospitali yangu, mimi nawaambia mie niko natembea na miguu yangu mbili. Ndio vile nashukuru Mungu sana yenye Mungu ananifanyia.
Naona umekuwa kijana kabisa.
Jana nililala manake sikugeuka, na mimi nalala narota mubaya sisinzi yake. Nalalaga naona naingia silalaje mukitanda yangu. Samanda alamuka nishakosa busingisi nenda ikara mu TV. Hivi niko na kitanda musalo. Nalalaga musalo juu kitanda sihingiaje yamu. Ndalala namuna gani nashinda nalala mina angalia. Mimi naona umwe kushinda niko naangalia umwe basi nitia hata manyimbo iko nani poteza wakati na njo usiku buko bunaenda bunakucha. Lakini leo nililala manake mtoto wangu njo anaweza shuhudia. Mtoto wangu anaweza shuhudia.
Mtoto wako yuko wapi?
Mtoto wangu njo ule mwenye kwa nani filme ule. Olivier, simama filme mzuri mtoto wangu. Simama filme anga vile mama yako atakuwa anatembea sasa mzuri. Unasikia? Njoo vile. Hivi kumariaji yako na mimi sintakuwa na mafimbo, ndasimama niko bia saba mama wengine. Unaona hawaangalia fiere hii. Mimi nafurahi sana. Sana kabisa, nilisinzia mzuri, sikurota ndoto mubaya, na mimi narotaka na niko naona macho hivi. Natia filme yenyewe haishaji. Kesho tena filme nyingine niko narota tu vitu mubaya mubaya. Leo nililala mzuri sana, tukwa mimi nashukuru sana.
Hallelujah.
Mimi ni haiko mejo nilota saa yene ya saa 8 nifike hapa. Nashukuru sana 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 Olivier. Olivier, unaona Mungu aliniponyesha na alitumikia mwa huyu mtumishi wa Mungu. Leo angetumika lakini alikatara tumika.
Hebu tuambie.
Aseme mpaka akuye na yeye aangaliwe mwenye.
Alikuwa atumike, amekuja kuthibitisha leo.
Leo alikatara tumika.
I see. Umetumia chumvi au maji hapa, mafuta? Waambie watu hao.
Hapana, mie kawaida tu ni juu mimi napendaga kunywa maji kusudi tu ya bunene.
Waambie watu hao. Kuna watu wananunua chumvi, wananunua mafuta, anointing oil, sio anointing nini.
Waambie uponyaji hapa ni wa chumvi, ni wa pesa, ni wa bure.
Hakuna kitu walinipaga, hakuna mamai walinipa nikunya, hakuna mafuta walinipagara kusura, baliniombea tu. Na imani yangu ikaniponyesha.
Hallelujah.
Haya.
Mpepee Yesu, mpepee Yesu, mpepee Yesu.
Ndio vile. Mtu wowote mwenye hayafika hapa, mwenye anayua Pastor Robert, kila siku nilikuwa nani Pastor Kibinda yeye anavijua. Nilikuwa natia banatia nani video yake. Bajesta yote anafanya yote, niko natembea mwa mzee hapa. Yote yenye naombea watu na mimi nasimama, mimi natembea. Na munyumba ilikuwa nafanya vile. Ukombea watu sasa kimbia, mie ule na mimi nakimbia. Nilikuwa naomba Mungu utafika hapa siku gani, lakini Mungu anakunishushia papa. Mungu akubariki sana.
Hallelujah.
Ngoja nikwambrase.
Haya, haya.
Oh! Mungu akubariki sana.
Haya, haya, haya.
Yo. Nashukuru sana sana.
Jamani.
Wowote mwenye kwa hapa iko na ugonjwa wenye ilishashindikana. Umujimagine kugonjwa miaka 8 niko na mafimbo akina modeli. Nilisabu kama nililete mafimbo yote na vingine vya kufunga kumigulu, vya kuvala sama viatu, kiatu kinaanzia chini kinafika umu. Batu wanasemaga niko na bahati juu mwenye anapatiga restaurant ba mingi abasimamaje batembee. Lakini mimi ndakuwa naeleza bataitika. Bila wewe sasa mimi naanza tembea na vikanyagio vyangu. Nashukuru sana.
Makofi na vigelegele. Aya, unaona amebadilika, amekuwa kijana kabisa, sio yule wa jana tena, amependeza kabisa. Amen. Yesu autunze muujiza wako, hata uwe mzima permanently kabisa. Utembee, walete wengine kwa Yesu, wale wabishi waone kwako. Anayekulani alaaniwe, anayekubariki abarikiwe. Baraka za Bwana ziwe juu yako kwa kuwa umekuja kushukuru. Mungu akupe hata usiyoyaomba katika jina la Yesu.
Amen, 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 amen.
Timua mbio hapo watu waone kwanza, alafu uje useme huyo, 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 huyo. Haya, rudi huku. Huyo. Jamani mnaona muoni? Jamani mnaona muoni? Jamani mnaona muoni? Zawadi huyo, zawadi huyo, zawadi huyo. Mpepe Yesu, mpepe Yesu, mpepe Yesu. Hii ni Kansas, Wichita. Mungu anafanya ya kushangaza. Amina. Bwana akubariki.
Nauli baba, Mungu akuzidishie.
Aya, Bwana akubariki.
Mungu akuzidishie mafuta.
Asante sana. Asante sana. Bwana akubariki. Jamani, mpepe Yesu. Jina lako dada?
Bwana, naitwa Biamo. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nafika hapa mbele kumshukuru Mungu kwa makuu na maajabu ambayo amenitendea kwenye hii wiki nzima, kuanzia siku ya Mungu hiyo wiki mpaka sasa naendelea vizuri. Yani namshukuru Mungu sana kwa kweli, kwa sababu hali yangu ilikuwa sio nzuri sana. Nilikuwa naenda kazini kwa sababu huku kwa watu hawezi kukaa bila kufanya kazi. Ya, lakini namshukuru Mungu naendelea vizuri. Jana niliombewa japokuwa nilifika nyuma, lakini nilikuwa sitaki hata kukaa humu kwa sababu nilikuwa ninajisikia vibaya. Mamangu ndo alinilazimisha eti kaa mle uombewe. Nikamwambia mama naenda kulala sitaweza. Lakini alinilazimisha mpaka nikakaa nikaombewa, lakini jamani namshukuru Mungu sana.
Ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Yaani mwili ulikuwa unaniuma sana, nilikuwa hata siwezi kufanya kitu chochote cha, yani kunyanyua kitu kizito. Nilikuwa naenda kazini lakini kuweza kunyanyua kitu kizito nilikuwa siwezi.
I see.
Ya, namshukuru Mungu sana.
Jamani, umemsikia dada alichosema? Alilazimishwa na mamake. Mamake yuko wapi?
Ule pale.
Alilazimishwa na mamake akamponya. Wale walioko nje wale tuwalazimishe waingie ndani. Amen. Walazimishe waingie ndani waje wapokee uponyaji. Shetani anawafungia nje huko ili wasipone. Amen. Watoto wetu tuwalazimishe. Tukiwaacha tunawaachia matatizo. Lakini tukiwaleta nyumbani kwa Bwana kama hivi, tukiomba wote, watoto wetu wanapokea. Sasa watoto umefungia ndani, umekuja mwenyewe. Unategemea nini? Elisha na Yoshua anasema mimi na nyumba yangu tutamtumikia nani?
Bwana.
Mshike jirani yako mwambie watoto wako wako wapi? Wote amewacha nyumbani, anakuja kumtumikia Bwana yeye mwenyewe. Sasa Yoshua hakuwa hivyo, alitumika yeye na watoto wake. Bwana akupe muujiza, muujiza uwe wa kwako kabisa wa kudumu. Anayekulaani alaniwe, anayekubariki abarikiwe. Uendelee kuwa mzima, ukafanye kazi kwa bidii hata wazidi wote kwenye kampuni yako katika jina la Yesu.
Amen.
Enenda na uzima wako. Naam, zungumza mwingine.
Bwana Yesu asifiwe. Ya, na mimi namshukuru Mungu kwa majina naitwa Elize. Namshukuru Mungu, nilikuwa hapa jana. Nimemaliza siku mbili sende kazini. Nilikuwa nikisumbuliwa na tumbo. Tumbo nilikuwa na maumivu kama vile mwenye anataka kuzaa. Sikuwa napenda nifanye movement yoyote, kutembea, hadi nilikuwa nataka nikulala tu. Nikaenda ku hospitali, ma examen zikatoka negatif. Sikujua ni probleme gani. Mais jana Mungu akanisaidia nikakuya hapa, nikaombewa kweli. Kwa kweli niliona miujiza ya Mungu. Nilikuwa niko naanza mbele ya ibada, nilikuwa naanza kwenda kuimba, lakini nikasikia tumbo tena, na nikamata nikaenda kuikala. Lakini sasa baada ya kuombewa nikajisikia mzuri na nikarudi nyumbani mzuri na nikalala salama, na nina imani ya kwamba nitaenda kazini leo. Jina la Bwana libarikiwe.
Makofi na vigelegele. Yesu akupe muujiza zaidi, uendelee hata uendelee na kazi zako bila shida, mateso ya tumbo na mengine yahame katika jina la Yesu. Piga makofi mbele za Yesu. Wale tulioelekezana kuvaa t-shirt, hebu njooni hapa mbele hapa kuko kwanza. Vua kanga yako, weka t-shirt yako, njoo mbele hapa. Tupige picha pamoja ya kumbukumbu ya Wichita. Njoo mbele tu, njoo mbele tupige picha pamoja. Nitawaombea hapa baada tu ya kupiga picha na achilia baraka kwenu. Umevaa t-shirt ya Bishop Robert, njoo hapa tupige picha kwa pamoja. Lakini kama una na ukuwa na t-shirt hazijaisha, ziko hapa, unaweza ukaja ukachukua hapa mbele. Unaweza ukaja ukachukua hapa mbele. T-shirt bado hazijaisha, unaweza ukaja ukachukua hapa mbele. Aha. Yeye ambaye anahitaji ni t-shirt iko nyuma pale. Ziko nyuma pale, unaweza ukachukua ukaja hapa. Aha, mzee wangu vua tu shati, utalivaa baadaye kidogo wewe, toa kabisa uje na t-shirt yako. Tutanue kabisa ili tupate picha mzuri kabisa. Hii sogeza nyuma kidogo. Sogeza hapo kidogo, tutapata picha ya pamoja hapa. Aha, umefanikiwa kupata t-shirt iko pale nyuma. Unaweza kuipata kwa baba pale, kwa cameraman, utapata t-shirt kama ndani mwako una mapenzi ya kweli, basi njoo tupige picha kumbukumbu Wichita, tutafurahi zaidi. Uje mbele hapa na kusubiri. Hii ni Wichita jamani, mnaoangalia katika state mbalimbali, hii ni Wichita, ni Kansas Wichita. Sawa sawa? Ehe, kwa hiyo wapenzi hawa Bishop Robert hawakusita walipoambiwa tusupport kazi ya Mungu, wakafurahia kwa moyo wao wote bila kusita, wako hapa. Tafadhali njoo mbele hapo upige picha na Bishop Robert. Tuombeana hapa. Asante sana fundi mitambo. Haleluya, umependeza. Ehe. Wanayo furaha. Hebu niambie mchungaji, furaha unaionaje hapa?
Ninaiona sana kuona watu wanashangilia, wanafurahi, kuvaa manguo mazuri sana, yaani wanakufurahia. Mungu apewe sifa. Watu wa Wichita, Bwana apewe sifa,
Ehe, watu wa Wichita, Bwana apewe
apewe sifa.
sifa. Aya, hii Kiingereza inaitwa t-shirt, Kifaransa tricot, Kibembe na Kifurero
Iko umupira
mpira. Ehe, Warundi na Wafurero wanaita mpira. Ehe, mpira sio mpira wa kucheza kabumbu.
mulondo.
Ehe, Wafurero wanasema mlondo. Kwa hiyo sasa mambo yako sawa sawa, Yesu akiwa enzini. Amen. Wanangu nawafurahia sana sana sana. Bwana Yesu awabariki sana kwa kutuunga mkono kule Afrika. Wewe hata kama umekuta triko zimeisha, lipia tu dola mbili na mimi na support kazi ya baba. Hata kama sijavaa nimechelewa, basi ende isaidie wengine. Itakuwa ni baraka. Usirudi na hela yako, ipeleke pale mama, ipeleke pale baba. Ipeleke lako pale na mwingine naye pia tupelekee pale dada.
Dada pale, ulikwenda kununua ukakuta hamna, peleka tu hela yako pale, mwambie naunga mkono. Itakuwa baraka. Kaka pale, pelekeni. Mtaenda kubarikiwa pia, lakini ni hiari yenu, mimi nawashauri tu, sio walazimishi. Nenda peleka pale mwanangu, peleka tu pale, mwambie mimi naunga mkono kwa sababu tulikuwa nimeikosa, lakini huna keshi. Kazi haya, sawa sawa. Kama una cash hapo tutakupa cash hapo pia, utaweka. Ehe. Haya, peleka pale. Peleka pale kwa mama askofu pale. Asante baba kwa kutekeleza hilo, Mungu akubariki. Na sasa ninaenda kuomba kwa kila aliyefanya hilo hatua, naenda kukuombea baraka. Usisahau maombi haya ya siku ya leo, yaandike kwenye daftari lako, Mungu atakufanyia makubwa. Wakati watu tukishaondoka wanashangaa unabarikiwa, utawaambia tumepokea baraka katika mkutano ule. Amen, amen. Amen, amen. Ehe, kwa hiyo sasa tulio tayari, weka mikono yetu juu. Kila mmoja weka mikono yako juu. Tunaomba. Baba, uketie mahali pa juu palipoinuka, asante kwa watumishi hao ambao wamefanya kazi ya Mungu kwa kuisupport kazi ya Bishop Robert kwa moyo mweupe kule Afrika. Hata tutatoka na chombo, labda tutaweza kununua video, moving video, kamera mbalimbali kwa ajili ya michango ya watumishi wa Kansas Wichita. Roho Mtakatifu umesema nyumba yote mkiingia mkikaribishwa, basi amani ya Kristo ibaki hapo. Neno lako linasema katika Wakorinto, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa moyo mweupe ama kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Watu wamekuwa wakarimu Wichita, wabariki Roho Mtakatifu, mkono wako ulio hodari wape uponyaji, magumu yaliyowakabili yatoweke kabisa katikati yao. Badilisha upeo, mwelekeo wao wa maisha, wa uchumi, wa afya, ukawape hata wasioyaomba mahali hapa, wapokee kitu kutoka kwako, wawe na kumbukumbu kwamba Mungu ulifanya katikati yao. Asante kwa kuwa Mungu unasikia siku zote, naamini hata sasa umesikia, utafanya kwa ukubwa. Hata mwakani tunaporudi, watu hawa wakumbuke, wawe ni shuhuda za kutosha kwamba tulipokea baraka kiafya, kiuchumi, kifamilia, watoto wao, jamaa zao, ndugu wa karibu wanaowahusu walioko Afrika wanahitaji kuja huku waje. Baraka za Bwana ziwe katikati yao. Wanaposhusha mikono washuke na baraka zako katika jina la Yesu. Kazi za kuzimu zishindwe. Anayewalani, anayewabariki katika jina la Yesu. Sema amen kubwa. Makofi na vigelegele. Asanteni, tuketi. Asanteni sana. Tuketi, tuketi. Endelea kupiga makofi. Mpepe Bwana, mpepe Bwana. Mpepe Bwana, mpepe Bwana. Mpepe Bwana.